Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ndugu zangu, tumekutana hapa kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa maisha ya ndugu yetu Mheshimiwa Jenista Mhagama, kwamba Mungu alitupa kama zawadi kwetu zote. Lakini pia ni mama yetu, ni rafiki yetu ambaye tumeishi naye kwa muda mrefu, kwa miaka mingi aliyopewa na Mungu, na tunakutana tena kuiombea roho yake kwamba Mungu aliyempa maisha haya akijua kwamba siku moja atamuita kwake, sasa ampe maisha na uzima wa milele. Pia tunaombea familia, watoto wake na ndugu zake, ili Mungu awape nguvu kipindi hiki cha majonzi, awape matumaini kwamba siku moja tutakutana tena katika ufalme wa Mungu. Na tunapomwombea rafiki yetu, ndugu yetu, mama yetu, tunajua sala zetu zinafika kwa Mungu, ila kwa sababu sisi ni wadhaifu tunatenda dhambi, ili tuweze kufikisha sala zetu kwa Mungu, basi ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Mungu, umeweka tamati ya maisha ya sasa ili upate kufungua mlango wa uzima wa milele. Tunakusihi kwa unyenyekevu uamuru kwa huruma yako ili jina la mtumishi wako Jenista Joachim Mhagama liandikwe katika kitabu cha uzima kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.